Gilly Bonny Online TV.
Karibu sana waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru kwa kufika. Hii ni ofisi ya Bravo Job Center, ni wakala wa ajira za nje ya nchi na ndani. Tulikuwa tunafanya kazi hii kwa muda mrefu sana huko nyuma, lakini 2017 tulisimamishwa tu kwa utaratibu wa kawaida wa serikali. Lakini nataka niseme kwamba tunamshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Januari walitufungulia. Kwa hiyo tumerudi tena, tunatafutia Watanzania ajira nje ya nchi. Na nimewaita kwa sababu tunazo nafasi, nikasema niwaite kwa sababu siku nyingi tumesimama ili muweze kuwatangazia Watanzania. Tumepata nafasi 600 kwenye kampuni ya Almarai. Ni ile ile kampuni tuliyofanya nayo. Wale waliowahi kwenda ni mashahidi wa ile kampuni jinsi inavyotoa huduma nzuri. Na bahati mimi hutafutia watu kazi, lakini lazima nifike kule. Kwa hiyo Saudia nakwenda mara kwa mara, najua mpaka wafanyakazi wanapolala na kazi wanazofanya. Hata wale ambao watatusikia hapa wakija ofisini tumeweka screen kabisa, wanaona wanakwenda kufanya kazi gani na kiwanda kikoje. Sasa hawa ndugu zetu wa Almarai wametupatia nafasi 600. Watatupa nyingi tu kwa sababu wakati ule 2017 tunasimamishwa tulikuwa na nafasi karibu 5,000. Walibahatika kuondoka vijana kama 300, wengine hawakubahatika kuondoka. Kwa hiyo kuna kazi ya kwanza ni General Farmers Workers ambayo nafasi ziko 200. Alafu kuna Senior Machine Operator kuna nafasi 200, kuna salesman nafasi 200. Umri kuanzia miaka 22 mpaka 35. Kwa hiyo wanaopenda kazi hizi tunaomba waje hapa Lumumba, ofisi ya Bravo. Watakuta masharti yote na wataona wanakwenda wapi. Hatimaye watafanya maamuzi, lakini kikubwa interview itakuwa tarehe 24 na 25. Tunatarajia wageni wetu tarehe 22 watakuja hapa kufanyia vijana wetu interview. Kwa hiyo nawaomba wenye uwezo waje, wasisite, na wasiokuwa na uwezo, na nafasi hizi ni kwa Watanzania wote, hazina ubaguzi, wala wasiofu wakisikia Saudi Arabia wakafikiri kuna watu maalum kule wanatakiwa. Hapana, Watanzania wote. Na hata mwanzo tulipopeleka tulipeleka Watanzania wote, mwenye uwezo na mwenye mahitaji. Lakini pia tuna nafasi ya kampuni moja Haba Human Resource. Wao ndio kampuni kubwa pale Saudia ambayo inashughulika na mambo ya hospitali, kusambaza wafanyakazi. Wao wanahitaji manesi 100. Manesi 100. Kwa hiyo kama lakini naomba hili niombe kabisa, tunahitaji manesi wale ambao hawana kazi. Nisingependa nesi yuko hospitali akaacha kuhudumia Watanzania akataka kwenda kuhudumia watu wengine. Hii tungefurahi sana tukapata manesi ambao hawana kazi, nao tunawakaribisha. Umri miaka 25 mpaka 35 kwa upande wa manesi. Na utaratibu wetu ni mzuri tu sasa hivi. Utapokuja hapa tukikusajili, tunashirikiana na serikali. Utapewa maelekezo, utakwenda TAESA, watakuweka kwenye database pale kwa ajili ya kujua Tanzania hawa wako wapi, wako wapi. Kwa utaratibu wetu tunashirikiana na serikali na tuna baraka zote. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba tarehe 23 ni siku muhimu sana kwa Watanzania. Ni siku ya kuhesabiwa, ni siku ya sensa. Kwa na mimi niwaombe Watanzania, twendeni tukahesabiwe ili tuirahisishie serikali kupanga mipango yetu ya maendeleo. Asante sana. Bado yapo, na hapa tumetaja umri mdogo tu, mfano hizi nafasi 600 tumesema umri miaka 22 mpaka 35 Almarai. Lakini tutakuwa na interview kubwa sana ya madereva wa Masemia mwezi wa 9.
Kwa hiyo iko vile vile bado madereva watachukuliwa, wapishi watachukuliwa. Karibu hao wanachukua nafasi zote, mainjinia, kwa sababu ni kampuni kubwa sana. Hii ni kampuni inatoa huduma kwenye nchi zote zile za Kiarabu pale. Wanatoa huduma ya maziwa, wanatoa huduma ya kuku, wanatoa huduma ya mikate, wanatoa huduma ya siagi, wanatoa huduma ya juice kila aina. Kwa hiyo ni kampuni kubwa sana, ina heshima sana. Na hata wafanyakazi wanavyohudumia kwa kweli inafurahisha sana. Wanalala mahala pazuri, wana insurance za matibabu, gharama nyingi wanawafanyia. Bravo, kwanza Bravo hatufanyi watoto wa kike, tunafanya wanaume. Na mimi nataka nikwambie, mimi kila miezi miwili natembea huko nchi za Kiarabu. Nina rundo la kazi hapa, lakini nachagua zile kampuni ambazo nazijua. Hii kampuni ina heshima sana. Ina heshima sana. Kwa hiyo tunapeleka watu kwa uhakika. Lakini nikwambie kitu cha ukweli kabisa, hata wale wanawake wanaosikia wamenyanyaswa kule na nini, ni watu wanaokwenda kwa njia za panya. Mimi nimetembea ubalozi wa Oman pale, Saudia, Dubai. Lakini ukifuata utaratibu, mfano hapa napokuambia natangaza hizi nafasi, hawa watu wameshapita kwenye balozi yetu Saudia, wameshapata baraka kwenye balozi yetu. Sasa bado wanapita TAESA, wakala wa ajira. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Lakini wengi wanaopata shida nje ni zile njia za panya. Wale watu ambao unakwenda wako madani, na sasa hivi utaratibu ni mzuri sana. Kwa utaratibu uliowekwa na serikali na TAESA, sijui kama tutapata wale jamaa wa briefcase, wenye leseni za briefcase. Kwa sababu sasa hivi huwezi kupata leseni ya ajira nje mpaka uje kukaguliwa. Kukaguliwa. Kizamani tulikuwa tunapata tu leseni. Lakini wajue ofisi yako, wakujue mwenyewe, wanaangalia tabia zako, hatimaye ndio unaweza kupewa leseni. Kwa hiyo iko vizuri, serikali imesimama vizuri. Tunampongeza sana sana rais wetu, sana kupita kiasi. Na mimi nataka nimhakikishie rais kwamba sisi watu wa fani hii ajira za nje tumejipanga kwa kweli kusaidia kwenye ajira. Kwa watu wengi wasiokuwa na ajira tumejipanga kusaidia. Na hili nasema kifua mbele kwa sababu mimi pia ndio mwenyekiti wa hizi taasisi za makampuni ya ajira nje za nchi. Mimi ndo mwenyekiti. Na tunashirikiana na wenzetu wa Zanzibar. Kwa hiyo tumejipanga vizuri vizuri sana. Na haishi hapo, japo hili si langu la kusema, lakini tarehe 28 nafikiria iko safari ya kampuni za ajira za nje ya kwetu na Wazanzibari, tunakwenda Qatar kutafutia Watanzania ajira. Kwa hiyo nafasi ya kumnyanyasa Mtanzania sasa hivi haipo. Serikali imetoa mwongozo mzuri, imejipanga vizuri. Hakuna mambo ya holela. Ndio maana TAESA imewekwa mbele. Unapotaka kusajili watu, kupeleka watu nje, lazima TAESA wajue, waitie kwenye database kwa ajili ya record, kujua Watanzania wangapi wako nje. Utaratibu ni mzuri kwa kweli. Nasema ujumbe wangu kwa wale wanaopita njia ya panya, safari hawana nafasi. Kwa sababu hata sisi Umoja wa Ajira nje ya nchi tumekubaliana na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha hatutoi nafasi kwa kampuni hewa kuchukua Tanzania kuwapeleka nje holela. Sisi tunataka tupeleke Watanzania nje kwa utaratibu. Na mimi nataka kutoa mfano tu, wale ambao walikwenda 2017 kabla hatujafungiwa, wako wanaoendelea kule. Leo vijana wale wameondoka hapa hawajitambui, lakini watu wana nyumba mbili, watu wana mabiashara sasa. Kwa hiyo pesa ipo ukijua tu kuipangilia na kuitumia. Kwa hiyo niwaombe mimi vijana wenye nguvu, wenye afya wajitokeze kwa wingi, wachangamkie hizi fursa. Tunawakaribisha sana. Waje Lumumba hapa watasajiliwa, baada ya hapa watapelekwa TAESA, watasajiliwa na taratibu nyingine zinaendelea. Na labda niseme jambo lingine muhimu sana kwamba wasiwe na hofu, hakuna gharama. Wasiwe na hofu, hakuna gharama. Kwa hiyo waje tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.